Wakahama.
Mm.
Kuhama kwao kutupa sisi taarifa watu watatu.
Okay.
Aliondoka Aslay kama wiki moja, wiki ya pili, wiki ya tatu akurudi kabisa nyumbani.
Mm.
Baada yake ikaja gari na ikaja na bouncer mmoja ambaye anatembea naye sasa hivi anaitwa Mzungu.
Okay.
Yeye ndo alikuwa bouncer yetu wote, lakini yeye ndo alikuwa mwanae sana. Akaja na gari akahamisha vyombo akaondoka. Ah, mwanaetu vipi? Sometimes tukimpigia simu akawa shiki. Tukawa hivyo. Ah, mimi mara kwa mara kwa sababu mimi ndo mwanangu yani sana, tushakaa pamoja, tushaishi geto moja.
Mm.
Tushaishi geto moja hadi tuna shift yani.
Mm.
Kwamba siku ikiwa zamu yake mimi nalala kwenye sofa, siku ikiwa zamu yangu mimi nalala kwenye sofa.
Eh?
Chukua hiyo afutia na pilipili yani. Sijui unanielewa. Kwa ni mwanangu sana.
Kabisa.
Kwa kuna baadhi ya vitu nikiona tunapishana hivi nashindwa kujizuia, lazima nimtafute mwanangu.
Mm.
Tatizo nini? Tuwekane sawa, tuambiane.
Mm.
Ikabidi mimi nichukue jukumu la kiutu uzima, mwanangu, kama mimi ndo nimezingua, nisamehe ili maisha yaendelee.
Mm. Ah, okay.
Endelee.
Yaendelee. Nikaikum kabisa, mimi yule ni mwanangu, afu kwangu mimi namuona ni sehemu kubwa ya maisha yangu.
Ya kuomba msamaha sio ujinga unajua.
Yeah.
Nimemkuta kwenye industry. Naweza nikasema kanishawishi mimi niimbe nikiwa na umri mdogo, maana ndo alikuwa msanii mtoto peke yake.
Mm.
Yeah.
Mm.
Kwa hiyo na respect pia. Nikamwambia bro, kama mimi ndo nimezingua nisamehe bwana.
Mm.
Isifikie hatua eti ukakusana na mama mtoto wako au ukazinguana na Yamoto Band kwa sababu ya mimi kukusana na mama mtoto wako. Haitaleta picha nzuri.
Okay.
Hamna Mbosso usikonde nani, tukajibizana hivyo poa, tutawasiliana, ila mimi nimehama tu ili kumridhisha mama mtoto asikunje. Kamba basi dole gumba mwanangu.
Mm.
Baada hapo basi goma likalimepaki na huku limepaki.
Mm.
Sisi tukawa tunasikia magoma tu. Goma linatoka baadaye tukimgusia Chambuso, hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo meneja alichokuwa anatujibu kama anaingia alafu anatoka, tunashindwa kuelewa. Lakini unajua tena akili za kujiongeza, nikajua tayari hapa hamna jambo.
Hamna jambo. Mm.
Bahati nzuri Beka naye akajaribu zali lake akapata management akasimama akatoa kazi.
Mm.
Enoki naye akapata management akasimama akafanya kazi. Kwa tukawa tunaishi si watatu.
Mm. Ndio.
Kwa mara kwa mara tunakutana, inatokea ni mara chache sana tunakutana sisi watatu tu.
Sasa kwenye maisha. Mm.
Yes.
Asili tupate naye bahati ya kuonana. Tukaja kuonana naye, tulikuwa na safari ya Europe, tulikuwa na tour.
Mm.
Tulikaa kama mwezi mmoja Europe, tulienda Finland, sijui German. Zile tour zote imani yangu kanipa okay, sasa hivi tumepata tour, tutakavyokutana huko na imani tutaweka sawa kwamba mpaka tunapata tena tour za Ulaya, maana yake watu wanatuhitaji.
Yeah.
Kama ya Moto Bendi.
Tusikosane kwa ajili ya vitu vidogo.
Yeah.
Hiyo ndio imani yangu iliponipa. Nikamute.
Na mnaelewana mpaka sasa hivi na Aslay?
Hadi sasa hivi tunapiga story. Hadi sasa hivi tunapiga story fresh.
Na mna. Na okay.
Tumeenda Ulaya mara kwa mara Aslay akanisema, akaniambia Mbosso, usitegemee kuhusiana na masuala ya moto, jitahidi utoe kazi zako.
Mm.
Alikuwa ananisema sana.
Mm.
Katika watu ambao hapendi kuniona mimi nimekaa kimya ni kama Aslay, kwa sababu ana imani ndani ya kipaji changu kuna kitu kikubwa.
Okay.
Apendagi, yani inamtesa sana yale, ananiambia mdogo wangu, toa wimbo, mbona unakaa kaa kiboya?
Mm.
Ananiambia bro, hamna. Taika ikasawa kutokana na mazingira ambayo tumeishi pamoja, ananijua vizuri na namjua vizuri.
Okay.
Tulivyotoka kule imani yangu kanipa tukirudi tutaelewana, tukapanga mikakati kule, tukawa tumeongea kama tumeweka sawa.
Mm.
Lakini kufika Bongo tu Beka akatoa chupa, Aslay akatoa chupa.
Mm.
Pale nikaona hapa hapana, kusema kweli.
Mm.
Acha niache. Kwa mimi nikawa nimemute, nikawa ni supporter wa kazi za wenzangu.
Okay.
Wakitoa kazi na post. Kama ulikuwa unanifuatilia Instagram yangu wapi, nilikuwa na post sana kazi za wenzangu. Lakini nilikuwa nafikiria alternative way ambayo naweza nikaitumia isiwe mbaya kwangu, isiwe mbaya kwa Aslay, isiwe mbaya kwa Enoki wala Beka, wala kwa mashabiki, isiwe mbaya wala kwa mkubwa, isiwe mbaya wala kwa Chambuso, kwamba tunatoka wote, kila mtu kaenda kufanya kazi kiroho safi.
Mm. Isiwe mbaya kwa. Mm. Safi.
Unahitaji nini? We mzazi utamwambia tu mwanangu usichezee nyembe, usichezee nyembe.
Mm.
Ukiona anazidi kung'ang'ania unamwachia aione.
Akijipata.
Sasa kuna vingine sio nyembe, mwingine anaona kabisa hii inaolamba hii ni asali. Ukimwambia mtoto usile hiyo asali, una hey, baba naona tamu tena unaniambia nisile asali.
Mpaka asali.
Babangu utakuwa na matatizo wewe.
Mm.
Kwa wakabidi tu waturuhusu bwana, inabidi kila mtoto kazi zake.
Ndio.
Meneja, yani manager naye.
Ni manager wa Yamoto Band alikuwa.
Yes, wa Moto Bendi. Kwa nini baada nyinyi ya kuvurugana kila mtu akaenda upande wake mlivyochanga karata zenu, alafu yeye akawa na Aslay kwamba nyinyi mlikuwa miayusho ama ni kitu gani?
Huenda kwa sababu tulishawakuta awali yeye na Aslay walikuwa wameanza kabla sisi hatujakutana kama Yamoto, wao walianza kabla kipindi kile tunamtambua kama dogo Aslay. Alianza na Chambuso, kwa wanajuana vizuri sana na wana match.
Okay.
Unajua kuwa na mtu ambaye mnafanana, mna fit, unajua unaweza kumwambia hichi na hichi. Ni vizuri zaidi kuliko leo hii nimwambie mwanangu anisimamie ghafla, inakuwa ni mtihani.
Mm.
Kwa hiyo naweza nikasema hivyo, lakini kwa imani yangu pia inavyonipa, meneja alikuwa na uwezo wa kucheza miguu yote kwa sababu tayari tulikuwa sisi ni watoto wake.
Mm.
Alikuwa anaweza kumsimamia na nani na nani na nani.
Okay.
Hata kama kuna usimamizi mwingine nyuma, yeye alikuwa anaweza kusimama kama mtu wa mbele kwetu, lakini haiwezi kufusiwa sana.
Mm.
Kwa hiyo maisha yaliendelea kuendelea.
Mm.
Unajua tena kile mtafutaye achoki. Mimi nilikuwa natafuta kwa njia yangu nyingine ambayo ilikuwa inanipa riziki zangu ndogo ndogo.
Mm. Ndio.
Sikuwa nahitaji tena kufanya fanya muziki, nilijipumzisha kwanza akili yangu ikae sawa.
Mm.
Nikapata mkataba WCB, kwa hiyo akaona Mwenyezi Mungu naye kaniandikia rehema huku. Rehema Maula hiyo. Ni wa WCB.
Okay.
Mimi nishaikuwa favorite artist wa Diamond.
Ah, okay.
Nishaikuwa kipenzi chake na mara kwa mara alikuwa analiweka hilo wazi. Alikuwa alifichi. Nampenda sana Mbosso, nampenda. Nakumbuka kuna siku alikuwa anahojiwa asubuhi, kuna kipindi kimoja cha radio kule Tanzania, Dar es Salaam. Alikuwa anahojiwa asubuhi akasema nampenda sana Mbosso na katika wasanii ambao natamani kufanya nao collab ni Maromboso. Hamwezi amini mimi nishawahi kufanya collab na Diamond. Kabla hata hajaanza kuzungumza hilo. Tulifanyaga collab mwaka 2010, alinikutaga THT na Mkubwa Fella. Lakini kutokana na system na mambo alikuwa sio mambo, tukajikuta alijafikishwa ile. Ila mmoja wa watu ambaye ukimchorea Diamond, mi pia kwa Mama Dangote nina chembe chembe za upendo, mamake pia nina nafasi naye, ananipendaga sana tangu zamani.
Kwa hiyo alikuchukua kwa sababu anakupenda, alikuchukua kwa sababu una kipaji.
Alinichukua kwa sababu nina kipaji, pia nilikuwa sehemu ya jamaa au rafiki yake wa karibu.
Sasa kwa sababu kuna swali linajitokeza hapo. Unadhani kulikuwa kuna utofauti gani baina yako wewe Aslay, Enock Bella na Beka Flavour mpaka
Ndo narudi tena pale pale kwamba kuna baadhi ya kitu mtu unajua kabisa unaweza kumatch naye. Aslay alikuwa tayari yupo na Chambuso.
Okay.
Kwa huenda WCB iliangalia kwamba mtu ambaye tunaweza tukamatch naye ni Maromboso. Sio kwamba wengine hawana talent, lakini kuna kitu tunakiona ndani yake. Siwezi nikaingilia mawazo yao. Labda sijui nimkaribishe Momo na anaweza kanisaidia kujibu. Maana ni pengine kipindi wanafanya sagula sagula ya mitumba kutuchagua, naye alichangia bwana Maromboso ndo aje hapa.
Ricardo Momo.
Mimi na Diamond tulikuwa tuna urafiki wa karibu muda mrefu kabla hata ya Moto Band. Mimi nilikuwa napata nafasi ya unajua ni msanii wa Moto Band ambaye alikuwa anapata nafasi za mara kwa mara kwenda kwake. Mdogo wangu upo wapi? Njoo nyumbani. Naenda kwake. Mdogo wangu upo wapi? Ah, mimi naenda kwa Tudi na Tiba kurekodi, njoo. Mimi paka namkutanisha Rayvanny na Diamond. Nilikuwa Tudi Thomas. Chibu aliniita mimi ikabidi nimuite na Ray, nikamwambia Ray usiende ghetto, funguo ninayo mimi, maana nilikuwa nakaa naye ghetto kwangu. Funguo ninayo mimi, njoo kwa Tudi. Akaja kwa Tudi. Kwa ndo akajuana pale. Kwa hiyo urafiki wangu mimi na Diamond ulikuwa zamani. Imani yangu inavyonipa, huenda pasingekuwa na Moto Bendi, mimi ningekuwa msanii wa kwanza kusainiwa WCB.
Okay.
Yeah, kwa sababu nilikuwa favorite wake kabla hata ya Moto Bendi.
Sawa.
Okay.
Lakini baada ya kuja Moto akaona okay, kwa sababu tayari ushafikia, ushapata nafasi. Mungu ajivoekwa. Naonekana mimi ni msanii ambaye nafanya kazi tu ambazo watu wamezipokea.
Okay.
Lakini mwenzangu anaonekana ni msanii ambaye tayari yupo kwenye media fulani na anasimamiwa na mkurugenzi wa media fulani.
Okay.
Binafsi sitaki kuiruhusu hiyo hali kwa sababu awali nilishakugusia mimi na Aslay ni brothers.
Yeah, sure.
Tumetoka wrong way, yani mpaka tumefika hapa. Kwa hiyo ninachojaribu kufikiria ni kutafuta njia ambazo naweza nikaziweka kazi zangu kwa uzuri, kwamba nisimuumize mtu, isimkere mtu. Unajua kuna aina ya vitu unaviweka kwamba mtu anajua kabisa huyu hana tatizo na mwenzake. Lazima ifike hatua mimi na Aslay ndo tuliweke wazi hili. Ikiwa mimi naliweka wazi kwamba sina tatizo naye, yeye akashindwa kuliweka wazi litakuwa mbaya. Ikiwa yeye pia anatengeneza mazingira ya kuliweka wazi na mimi naliweka wazi, halitakuwa baya, ila kuna watu watalichochea. Huwezi kumzuia mtu asiposti kitu chochote, kuandika sijui Mbosso nini.
Sasa huu ushindani uliokuwepo hauwezi kuchangia wewe kukuharibu labda kupata marketing kwenye,
Kwa sababu haikuanza leo. Kwa sababu mpaka mimi nafikia hapa ni mashabiki wananisupport na baadhi ya media chache tu.
Okay.
Nisiwe mwongo, kuna sehemu nasikia wimbo wangu, kuna sehemu naweza nisizisikie. Kwa sababu gani? Kutokana na hapa na pale. Unajua maisha yalivyo, sio kama mtaelewana. Ila najua kuna siku itatokea watu wataelewana, maisha yataendelea.
Yeah, sure.
Sitaki kuingia sana huko maana si sehemu yangu. Mimi kikubwa najaribu kuwakilisha, mimi ni fanani, naleta ujumbe wangu kwa hadhira tu. Yani wanisupport kwa namna moja au nyingine.
Yeah, sure.
Ndio maana leo nipo hapa kwa ajili ya kuzungumza nao. Na kikubwa nikwambia mapema kwamba nakuja kuwaambia watu ukweli, wafahamu nini kinaendelea, wasio wanapeana maneno. Isiwe mtu fulani Insta kaposti kaandika hichi. Tushamba kama mimi nilikuwa nafikia tu natukana, naonekana wewe naye kumbe utakuwa ulikuwa unaandikiwa verse.